Sawa, na bila kupoteza muda tunaanza na segment ya kwanza ambayo inasema jarida. Leo katika jarida nini haswa kilichoandikwa? Swali linasema hivi katika jarida, nikiangalia pia hapa jarida letu, tunasubiri kama dakika mbili hivi lifunguke. Sawa, katika jarida linasema, swali linasema hivi, mwanaume mpumbavu ni yupi? Tunaelewa huu ni mwezi wa furaha ama wa upendo, ni siku ya wapendanao, lakini jarida leo kabla ya kufika ile tarehe limeandika kwamba ni mwanaume gani mpumbavu. Mimi nikaona sio mbaya, na hapa tutapata baadhi ya maoni, lakini hapa tuna dada aitwaye Mishak. Dada aitwaye Mishak, tutapata kumsikia akisema maoni yake, ni nani mwanaume mpumbavu.
Mwanaume mpumbavu ni yule mwanaume ambaye anamgharamikia mwanamke ambaye si mke wake.
Hivi umesikia vizuri, mwanaume mpumbavu ni yule mwanaume ambaye anamgharamikia mwanamke ambaye si wake. Mwenye akili nafikiri amemuelewa zaidi huyu dada, lakini ambaye anafanya vitendo hivyo atamuona ni hana akili. Lakini huu ni best ujumbe mkubwa sana kuwafikia kwa wanaume ambao wanafanya vitu mbadala ya mwanamume ambaye ako naye yule mwanamke. Tunajua katika mahusiano kuna mambo mengi, lakini vingine vimejificha, tunasema in deep, lakini pia baadhi ya mahusiano yanaharibika kupitia mahusiano mengine. Let's say labda nikichukua mfano, unakuta mwanadada ama mwanakaka yupo katika mahusiano yake, lakini siku zinavyokwenda kadri mida ama time inavyosogea anaanza kuchange katika mahusiano yake. Lakini hao ni baadhi yao, si wote. Kuna wengine ambao maisha yao yanakuwa ni mazuri, lakini kuna wale wazee ambao hawatulii, labda wanadada ambao hawatulii. Utakuta ana date na mtu fulani, lakini anakuja kuapproachiwa na mtu mwingine anakubali, lakini those pia hamwambii kwamba mimi nina mtu fulani, sio? Unanielewa? Unakuta unamfuata aidha ni dada au mwanakaka anafuata, unasikia nataka nitoke na wewe, ni moja mbili tatu, nimependa muonekano wako, lakini nimependa taswira yako, lakini natamani niwe na wewe. Lakini utasikia let's say sawa, tunaweza tukatoka, ila hawezi akakwambia kwamba ana mahusiano nje. Na hili swali pia naweza nikasema linatuengage wote, kwa sababu tunaweza tukawa katika mahusiano na mtu lakini hatuulizani. Na haya maswali huwa yanakuwa sijui ni kwa nini ni reality yetu ambayo tumejengea, lakini sielewi ni kwa nini ukiwa mtu katika mahusiano umuulizi, je, una mahusiano na mtu mwingine? Ni wachache sana ama asilimia ndogo sana ambao wanauliza. Kwa hii pia inapelekea unakuta unalea ama unafanyaje, unamtunza, unafanya hichi na hichi, unatafuta, kumbe mwenyewe yupo. Ndio maana dada akasema kwamba mwanaume mpumbavu ni yule mwanaume ambaye analelea ama analea, anapeleka matumizi kwa mwanamke ambaye si wake. Nafikiri dada ametupa ujumbe mzuri sana.